Ushamuita kakako?
Ndio nimemwita.
Sasa mbona haji? Shemeji,
Kaka, ingia.
Eh.
ingia.
Niingie
We ingia tu, ingia mpaka ndani. Njoo huku. Njoo shemeji, kwa kweli.
ndani kabisa.
Ingia tu.
Ingia. Japo kikao tungefanyia sebuleni.
Hapana, jambo linatokea huku, kikao kifanyike huku.
Sebuleni.
Mimi shemeji ni kama haki ya Mungu, huyu mwanamke anaenda kunishinda.
Eh,
Napitia wakati mgumu sana. Yaani mimi kwa kweli nisaidieni tu kwa kweli. Hapa kuna ugomvi, siwezi kuita ugomvi, lakini kuna shida inatokea hapa.
shida nini?
Ndugu wako ana gesi sana tumboni.
Ana gesi. Kwani amefungua duka la gesi? Amefungua biashara?
Ongea naye shemeji.
Amefungua biashara ya gesi.
Tu analalamika kwamba anakuwa na gesi, sijui napumua. Yaani hata sijaelewa mimi, sijaelewa.
Hapendi ukipumua.
Tu anasema tumbo sijui gesi, mimi sijaelewa.
Wewe muelezee vizuri. Shemeji, mimi hapa silalagi usingizi shemeji. Wakati mwingine nashindwa hata kuhema. Mtu si anavuta oxygen, mimi nakuwa navuta carbon dioxide. Nitakuja nife.
Yes, yaani hiyo labda chakula tu siku nyingine labda kinakuwa tu nimekula chakula cha tofauti.
Na sijaelewa ni anashindwa kupumua.
Shemeji.
Una asma.
Shemeji, mimi sijawahi kuugua magonjwa. Kama vipi? Kusipopatikana mnaniliu, tutalala wote watatu hapa. Uone, ujionee mwenyewe. Kwani kuna ubaya gani? Si kakako?
Anaumwa.
Tulale wote shemeji leo hapa ndani.
Yaani kulala huko kwenu.
Ana
Ujionee haya mambo ambayo yanatokea hapa.
Lakini kama mazito.
tu sasa jamani, binadamu yote si tu anapumua muda mwingine. Sasa anasema ati mimi nina gesi sijui.
Yaani huwa sio mnapumua usiku.
Sijui wewe ana
Mbona unamfunga funga umueleweshi vizuri?
Yaani sije
Ongea na kakako vizuri aelewe. Shemeji, kuna mambo yanatokea hapa. Huyu muda mwingi ana gesi.
mambo gani sasa anasema? Anauza gesi.
Mwelekeze sasa mwenzio.
inakuwa gesi tumboni, kwa hiyo inakuwa labda ikijaa hivi, yaani kama mtu labda anakunywa soda hivi, gesi inakuwa kwa hiyo kwenye kuhema tu labda kupumua usiku hewa mbaya
Unapumua gesi.
Yaani njia ambayo anatumia
tumboni.
Mbwa
kupumua sio rasmi. Labda niseme hivyo shemeji.
anapumua.
Na njia ambayo sio elekezi.
Sasa ulitakaje labda?
Mimi chumba kinanuka. Siwezi kulala vizuri.
Basi ajitahidi kufanya usafi.
Jamani shemeji, uelewi kitu basi naomba tulale leo hapa shemeji. Hata ulale hata hapa chini usikie mambo anayofanya mdogo wako usiku.
Anataka chini.
Wewe shemeji kuna kitu wewe. Mweleweshe basi mwenzio.
Tu bahati mbaya labda hivi shemeji simu inamuita.
Basi mimi niko chumbani kwangu, mtu wangu ananipigia simu.
Kuna mtu?
Eh,
Ah, kwa makini shemeji. Kwa makini sana usije ukaoa mtu ambaye ana gesi.
Ati kaka kwani mtu kujamba dhambi?
na naongea na eh.
Umeona alichoongea sasa? Umeona alichoongea? Sasa ndio kila mara.
Sasa sina wewe unajamba shemeji.
Siwezi mimi kufanya hivyo, sijafundishwa hivyo. Yaani kweli jamani mnaanza kuongea hata kumbe ni kitu cha kawaida kweli, ndio maana shemeji.
Mwache aende tu.
Mimi nitalala chumbani kwako shemeji.
Si
Ah, mimi nikalala chumbani kwako, lala tu hapa. Mimi nitalala chumbani kwako kwa kweli.
unataka ukajambie sebuleni? Hello.
Sasa jamani, we karata kaka, mbona hiyo inakuwa hivi?